Katika majina ya wasanii ambao wanafanya R&B kabisa kabisa ile yenyewe kabisa, basi jina la Hemedy PhD liko pale, washikaji zangu. Ladies and gentlemen, brothers and sisters, hii ni Planet Bongo Live kutoka Mikocheni, Dar es Salaam. Unaisikiza pia kupitia 88.1, lakini pia watu wa Arusha, Nairobi, Musoma, Tanga wanatusikia, lakini pia tuko live kwenye YouTube ya East Africa Radio. Huyu hapa mshikaji wenu kabisa. Eh bana, vipi?
Eh bana, ududu sana.
Ududu?
Ududu mwingi, ududu mwingi sana.
Bana, karibu sana bwana.
Eh bwana, asante. It's been a while, East Africa Radio.
For sure.
Nimefurahi sana kuwepo hapa. So shout outs kwenu kwa sababu mmekuwa mkisupport the movement ever since. Kwa hiyo najifeel like niko nyumbani. Kwa hiyo ududu umezingatiwa. Aga.
Ududu ni mwingi sana washikaji zangu.
Yeah.
Bana, kama kuna chochote ambacho ungependa kukifahamu kutoka kwa Hemedy sasa hivi, tuandikie kupitia 0683 80 29 66, then nitakuja kukisoma na baadaye baadaye pia tutapokea simu kama mbili tatu hivi. Washikaji zangu muongee na Hemedy, muulize. Nyinyi ndo mabosi zake bwana, au uongo?
Yeah, baba.
Si ndio? Sasa bana, R&B imekaa hapo miaka yote, miaka nenda miaka rudi. Unaweza kukaa muda mrefu hujaachia project yote, lakini ukirudi still unabaki pale pale kwenye R&B.
Yeah.
Haubadiliki kaka. Wakati nikikuona mtandaoni sometimes naona ukisha unacheza mabolingo, nasemaga sasa kuna siku nitamshuhudia PhD akiachia bolingo lake sasa.
Yeah.
Lakini ufanye hivyo.
Unajua kuna kuenjoy music alafu kuna kufanya muziki.
Muziki, yeah.
So R&B ndio kitu ambacho nime sign up for. Kwa hiyo itabaki kuwa kwenye damu yangu na ndo muziki ambao na enjoy mimi mwenyewe kuufanya, nikiimba najifeel, naona kabisa kwamba message ambayo nimekusudia ifike imefika when I do R&B.
Sure.
Kwa hiyo huo ndo muziki wangu, lakini na vibe na any kind of music, labda mapiano tu ndo sizielewi yani. Yeah, lakini vingine mabolingo nini sana tu.
Mabolingo ndo shughuli zako kabisa kabisa.
Mnyamwezi.
Hujawaza kuachia bolingo lako moja?
Huwezi jua, you never know.
Anything can happen.
Utalipiga ki R&B au utaenda kama kina Mopao?
Ina depend sasa na mood itakuwaje, kwa sababu hata kwenye EP mpya hii kuna piano moja mule limepigwa. So yeah, lengo ilikuwa tu ni kutaka kuwaonyesha watu kwamba hivi vitu vinawezekana.
Nimeliona.
Lakini end of the day kama umesikiliza vizuri bado nimebaki kwenye msingi wa R&B, even though ni piano.
R&B, yes.
For real.
So that was something that I wanted to show kwamba R&B pia it can switch, inaweza ikaja huku na vitu vikaenda tu fresh.
All right, all right, all
Si ndio?
Yeah.
right. Rich amezungumzia hapa aina yako ya utoaji kazi, of course ni mdogo kweli kweli. Yani ni unakaa mwaka mmoja miwili unakuja unaachia kazi mwaka mmoja miaka miwili mpaka umeachia EP yako ya Hisia za Kidudu.
Yeah.
Of course it's almost a year. Na sio almost, ni mwaka mmoja umepita ndio umekuja kuachia.
Yeah. Ndio.
Sasa mara baada ya kuona announcement yako hiyo kupitia mtandao wako wa kijamii, ikabidi nipite kwenye comment za mashabiki zako wanaokufuatilia nione wana hasira na wewe kwa kuwa unawakalia kimya muda mrefu ama walikumiss kwa kiasi gani.
Yeah.
Kuna comment ya jamaa mmoja alisema hivi, hii sasa ndo album ya kwenda kuchukua Grammy sasa.
Yeah.
Afu akaandika yani ni Grammy ya Kidudu. Ndoto zako ni kuchukua Grammy kweli? Grammy fulani hivi ya Kidudu.
Ndoto ni kufanya mziki mzuri.
All right.
That's my dream na si vinginevyo. Umeona mmepiga Usiniache track ambayo ni miaka 14 iliyopita.
Si ndio?
Lakini I think hata wewe ni shahidi, ukisikia you don't feel like kama hiyo ngoma ni ya miaka 14 iliyopita.
Sure, sure.
Sure.
Umenielewa? So hiyo mimi ndio silaha yangu kwamba nataka kufanya mziki ambao unaishi muda mrefu. Crowd, nani anaelewa nani haelewi, that's not the point. Kwanza inaanza passion kwamba unataka kukifanya hicho kitu, una njaa nacho kiasi gani. Kwa hiyo kama niko kwenye movement, maana yake ni kuhakikisha mimi siwezi kujihesabia nitafanikiwa kama endapo nije kupiga piano 3 4 alafu ziniondoe zinipeleke huko zitakaponipeleka. Lakini kama nitaendelea kuupambania mziki ambao nimekuwa nikiuamini tangu naanza, alafu ndo ukaja ukazaa hayo mafanikio, then I'll be proud ya kusema kwamba R&B kweli imeweza kufika pale ambapo mimi nilikuwa nataka.
Yeah, sure.
Yes, lakini sio kwamba najilimit siwezi kufanya mziki wa aina nyingine. I can do anything ambacho kipo ndani ya uwezo, lakini R&B itabaki kuwa kama alama.
Safi.
Yeah.
Wakati umekuwa Video King kwenye Single Boy ya Alikiba, ukawa tena Video King kwenye Nai Nai still ya Alikiba, ulikuwa tayari ushaanza muziki?
Yeah. Yeah. Yes, kwa sababu mimi nimeanza mziki rasmi 2008. Nimetoka kwenye mashindano ya Tusker Project Fame kama mnakumbuka 2008. Kwa tayari nilikuwa na jina pale.
Sure.
Tayari nilishakuwa mdudu pale. Kwa hiyo nimetoka pale nikaja nikaachia single yangu ya kwanza Ninachotaka ni Mapenzi. Nadhani ikaja ya pili Ulisema, ikaja Alcohol ambayo nakumbuka kwenye Kili Music Awards ilikuwa nominated kama Best Reggae Song of the Year. Then ikaja Usiniache ambayo ilikuwa nominated kwenye R&B Song of the Year kwenye Kili Music Awards.
Sure.
Alafu and then ndo 2012 kama sikosei, 12, 13 pale ndo tukafanya Single Boy.
Yes.
Kwa hiyo nilikuwa tayari ni Hemedi mkubwa sana.
Alright.
Hata hizo nainai zote nilikuwa yes.
Ulikuwa tayari Hemedi mkubwa. Sasa umeona nimesema hivyo tuanzie huko kwa sababu kweli ulikuwa Hemedi mkubwa.
Yeah. Yeah.
Hemedi mkubwa ambaye unafanya makubwa kwenye industry ya music and stuff, magoma makubwa umeachia hapo.
Yeah.
Ilikuwaje ukawa video king kwenye video wakati unajua pia unafanya muziki na walikulipa au ilikuwa kishikaji?
Of course, hii ni kazi. Kwa hiyo apart from being an actor au musician, naweza pia nika play part as a model, umenielewa?
Okay, yeah.
Kwa hiyo na sio tu video hizo ulizozitaja, nimefanya nani ile, kuna ile singeli ya Hamisa Mobetto ile ex wangu nani something, yes.
Sure. Ex wangu remix.
Shafanya kazi ya video na Winnie TZ yule, shafanya naye video.
Yeah.
So kuna video kadhaa kadhaa nimeshafanya na kina Cyril Kamikaze back in the days. Kwa hiyo ni ule uhitaji wao wa mimi kuwepo kwenye kazi zao. Kwa hiyo pale kuna makubaliano. Kwa hiyo tulifanya kazi, tulilipana fresh.
All right.
Yeah.
And still wewe na Alikiba ni washikaji. Pengine kuna collab itatokea?
Of course kwenye tunaheshimiana sana na hata tukikutana vibe zetu always ziko positive. Kwa hiyo baada ya kuwalisha mafans na hisia za kidudu, mwezi wa 8 inshallah mimi nadondosha EP nyingine ya pili. Hii yote ni kukata kiu ya mashabiki zangu ambao wamekuwa wamemiss hizi ladha kwa muda mrefu. So kuna EP ya pili inakuja mwezi wa 8 inaitwa Mananasi. So EP ya Mananasi probably Kiba mnaweza mkamsikia, yeah, kwa sababu yanazungumzika, yanafanyika, kitu kizuri ni kizuri tu, yeah.
Alikiba yumo. Okay. Oh yeah.
Mananasi matunda au mananasi gani?
Ya Mananasi nafikiri yani yenyewe itajielezea mananasi humo ndani yakoje. Kwa hiyo tukutane mwezi wa 8 tarehe 30 I think, kwa sababu ndio itakuwa birthday yangu, ndio plan zangu za kudondosha mananasi.
Si ndio? Birthday yako haina.
Sasa one thing ya utofauti kuhusiana na mananasi na hisia za kidudu, mananasi ni kolabo tupu.
Za kidodo eh. Okay.
Yes, yani hutonisikia Hemedi peke yangu. Yote hiyo ni kwa sababu zile pia comment nazisikia kwamba Papi unafanya ngoma sana mwenyewe, unafanya ngoma sana mwenyewe, au unafanya ngoma labda na wasanii probably sio wakubwa kihivyo.
Sio A-list.
Yeah, lakini mimi huwa naamini kwenye talent na kitu kizuri, huwa siamini katika jina.
Sure.
Trust me bro, unaweza hata leo akaja Drake hapa mkaambiwa mchape kitu na kisiende wala nini.
For sure.
Yeah, sio kwamba kwa kuwa kuna mkubwa kwenye track basi ngoma inaweza ikawa kali. Yes, lakini anaweza kama msanii mdogo. Tumesikia ngoma ngapi za madogo hatuwajui hata wametokea wapi, lakini unashangaa ngoma
No.
Imeenda.
imeenda na hana mtu, probably producer alofanya naye hata hajulikani, lakini watu wakaipokea.
Kaipenda.
So hizo zipo yani.
For the love of Gen Z, nadhani watakuwa wanatamani sana kujua ile Hemedi PhD, ile PhD waga ina kirefu chake au ni ile ile ya shuleni?
Yeah. Mimi sina PhD ya shuleni, ila ningetaka ningekuwa nayo kwa sababu nilikuwa nina performance nzuri sana. But end of the day here we are. The name haihusiani na masuala ya shule, ni linahusiana na kiungo katika mwili na kiungo fulani cha kidudu. Aga.
Ambacho ni PhD.
Pretty huge ding.
Ah.
Yeah. Na hilo jina mimi nilipewa na Manzi Mkenya.
Okay.
Mkenya mmoja tulifanya ile mchezo unaitwa Truth or Dare. So zile bwana, imekuja zamu yangu nikatakiwa kama nipige G-string alafu nipige catwalk. Kwa sasa pale kwenye kusaula pale,
Da.
mtoto akaniambia that's a PhD. Nikamwambia unamaanisha nini?
Ndo akakuelezea.
Ndo akanielezea. Kwa hiyo nikaishi nalo.
Okay.
Ukaona hii ina kitu.
Sasa ile jina mimi nilipata kabla ya kutoka. Kwa hiyo wakati niko Project Fame sikuwa natumia AKA, nilikuwa natumia jina langu. Kwa hiyo Hemedi ndio ilikuwa jina linajulikana.
Hemedi tu.
Sure.
Kwa hiyo sikuona sababu ya kutafuta AKA ya kufanyia mziki nyingine wakati jina langu limeshakuwa kubwa almost Afrika Mashariki na Kati.
Sure.
Ndio maana nikaamua kwenda na Hemedi, lakini Hemedi nini?
PhD.
Nikagumbuka ile PhD nga, Ndio nikatembea nayo.
CV ulopewa. Si ndio?
Speaking of majina, nini kilipelekea kuacha kutumia jina lile la mtumishi wa Mungu?
Yeah. Mwampopo.
Mwampopo eh.
Mwampopo lipo. Yaani issue iko hivi.
Maana pale umetoa ulikuwa umeweka afu umeweka sasa hivi umeweka Mwarabu eh.
Ni kwa sababu ya trending. Yani trust me, katika AKA zangu ambazo zimeenda sana, Mwamposa imeenda sana. Mwamposa ni kubwa. Yani AKA zangu kubwa ni Mwamposa, Papi, zile zingine zile Na hii Mwarabu nayo imeondoka sana. So nimeona kama kuipa nafasi hivi kwa sababu ni kitu ambacho sasa hivi watu wanazungumzia, hata nikikutana na watu wengi road, Mwarabu, bwana Mwarabu inakuwaje? Ila sasa hivi nimekuja na mpya.
Ipi?
Sasa hivi naitwa oh my God, Papi Mananasi, Papi P Diddy, Papi Mwarabu. Siku hizi wananiita mlemavu. Aga.
Wewe kama mlemavu hivi.
Nakwenda kama mlemavu.
Okay,
So papi zimekuwa nyingi hapo, Papi Mwarabu, Papu P Diddy.
Kwa sababu Papi ndio Papi Nation.
All right.
That's a brand.
Sure.
Yani hakuna PhD bila Papi. Kwa Papi ndo mimi.
Sure.
Kwa hiyo ni ile pride nilokuwa nayo inside. Kwa hiyo ndio maana unakuta naitamka au naipresent all the time.
Si ndio?
Yeah.
More than 5 years now. Ulikuwa ukisema kwamba unataka kuja kuachia project ambayo itakuwa unawaongelea maex zako wote ambao umewahi kuwa nao.
Yeah.
Hadi leo tunavyozungumza ni project ambayo hujaiachia. Ni kwa sababu inawezekana labda uwingi wa maex ambao uko nao unahisi project haiwezi ikatosha, au unataka ufanye kitu gani?
Ndio.
Kwa sababu ni ngoma ambayo haijatoka hadi leo. Na ukisema kwamba unataka maex zako wote ambao umewahi kuwa nao uwaweke kwenye ngoma moja.
Okay. I think kitu pekee ambacho kimebadilika ni age. Mimi ni mtu mzima sasa.
Sure.
Na miaka 43 bro, ikifika August. Japo watu wengi wakiniona wanajua, labda wakiona mbwembwe zangu wanajua mimi labda sijui 20 na ngapi, sijui 30 na ngapi. Mimi mshua.
Si ndio?
Mimi kitambo. So age, ukizingatia watu nao walisha move on, wana mahusiano yao, wana maisha, wamezaa, wengine wameolewa. Kwa hiyo I felt like kama haikuwa right kufanya hicho kitu. Kwa hiyo nikakausha. Yeah, hiyo tu ndio sababu. Kwa hiyo umri.
Umri.
Umri. Lakini project
Yeah, sikutaka hii project of course ipo, sikutaka kuangalia trend, sikutaka kuangalia hisia zangu, niliangalia pande zote mbili, effect yake itakuwa nini.
All right.
si ndio?
Yes.
Miaka 43 mwezi wa 8 tarehe 30 ndo unakamilisha.
Yes. Tatu.
Kwa hesabu tu za haraka haraka za kidudu, maex zako wako wangapi ambao walitosha kwenye hiyo project?
Yeah. Ah, SGR baba.
Wangapi?
Hapo hujaelewa tu bro.
Bei wangapi hizo?
Na nyingi tu, ila Mungu ni mwema.
Yeah, absolutely. God is so good.
Bila shaka hawafiki 10.
Eh? SGR wasifike 10.
Unaona nionaje? Hatujasema mwendo kasi, tunasema SGR.
Wangapi? More than wangapi?
Ni hapo ni swala la kufanya mahesabu tu.
Si ndio?
Mahesabu fulani ya kidudu. Unajua kuna vitu sio lazima mtu akutengee, unajiongeza.
Si ndio?
Yeah, so yeah, walikuwepo kuwepo.
All right.
Si ndio? Bana, one of the thing ambao kusema za ukweli, nadhani umesema hapo kwamba watu wanakuchukulia wanahisi kama una miaka 20 mingapi, lakini umekuwepo kwenye game muda mrefu zaidi.
Yeah. Yes.
Moja ya kitu ambacho inawezekana kama taifa wakawa proud na wewe kwa level ambazo umetenda kwenye upande wa Bongo Movie.
Yeah.
Mmepush sana hii game ya Bongo Movie way back since kipindi hiyo kina Kanumba, kina Ray, mmefanya vitu vikubwa sana kwenye industry.
Thank you. Thank you. Thank you, man.
Katikati ni kama ulistop kufanya hivi na yakawa yanatokea maneno mengi sana, inawezekana kwamba Bongo Movie imekufa, Bongo Movie hivi na hivi, wewe pia ukawa unafanya muziki na vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah.
Bongo Movie kwa engo ambayo sasa hivi inachukuliwa, still inaonekana watu wana hamu ya kuzifuatilia Bongo Movie, lakini ni kama story pia mnafanya muda mwingine inakuwa ndefu zaidi, mara sijui kachukuliwa fulani, kauliwa, kawekwa fulani, kabadilishwa fulani, kureplace.
Yeah.
Ni kama Bongo Movie still inajitafuta. Mlikuwa mmeshaweka levels. Kwa nini zile level ambazo mliziweka mliamua kuiacha kabisa iporomoke, afu tena mnakuja kubuild upya?
I think ni swala ambalo liko wazi. I think lack of support, kwa maana ya kwamba mimi kama msanii, na hiki nafikiri ndio kilio cha wasanii wengi, hakimiliki.
Sure.
Cause mimi nikifanya kazi yangu nikishaiuza ujue ndo nimeiuza. Shanielewa? Yaani mimi kama msanii ndo nimemaliza pale. Lakini kutakuwa kuwe na mfumo ambao unamsaidia msanii kumiliki ile kazi yake, kwa maana kwamba naweza nikairusha hapa, nikatoka nikaimiliki, nikairusha kule, kesho wameitaka South Africa ikaruka, kwa maana mimi ndio owner, naweza kuimiliki kwa muda mrefu naotaka. Lakini hicho ndo kimekuwa, nafikiri kimekwamisha pia movies zetu, kwa sababu unauza master kwa Muhindi, Muhindi anatengeneza, wewe ndio umemaliza, inabidi uanze kufikiria story nyingine, kutengeneza kitu kingine. Hicho nafikiri pia kimekwamisha soko. Kwa hiyo kuna distributors ambao tulikuwa tunafanya nao kazi ambao walikuwa maarufu, kina Steps, kina Splash, Wao ndo walikuwa wanafanya kazi ya kuchukua kazi zetu nyingi, lakini ilikuja ile kitu ikafa. Watu wakaanza kuwa na mfumo wa kusambaza wenyewe, lakini sasa ndo haiwafikii walaji kwa sababu bado mitaji midogo, umenielewa, bado capital ndogo. Of course hicho ndo kitu kikubwa sisi tuna lack. Mimi point ya msingi nachoweza kusema kwamba ni capital. Capital ndio mateso makubwa, kwa sababu kama huna capital ya kuweza kuestablish project ikafikia malengo, kwa maana ya good quality of production, actors ambao ni A-list ambao wanaweza kudeliver vizuri, probably they'll be expensive, umenielewa. Issue nyingine, equipments, bado equipments zetu tuko chini. Of course hatuwezi kujifananisha na wenzetu. Unajua kama Kenya, ukisikia project imepigwa Kenya, ukasikia kuna movie imefanyika Kenya, when you go to watch it you'll find kwamba jamaa wamefanya. Sisi tunafanya sana, lakini ukija kusikia labda kuna movie moja ya Kenya imefanyika, jamaa wanafanya sana. Kwa hiyo wenzetu pia kwenye upande huo wametuacha mbali, even though right now na sisi hatuko pabaya. Swala la story nafikiri inatokana na mwandishi. Siwezi kulizungumzia hilo sana, lakini hakuna mtu ambaye hapendi kufanya kitu kizuri. So watupe muda kidogo. Tunakuwa, hatukuwa pale tulipokuwa, but I believe we are going somewhere better.
Si ndio?
Yes.
Ukitoka ulimwengu wa Instagram ambao like huwa mostly hazifiki mingi kiasi hiko, ambako watu waga wanaiportray kwamba kitu kikitrend Instagram wanahisi ndo umemaliza Tanzania nzima.
Yeah.
Nyinyi hapo mliwin kwa sababu ukienda zako Mtwara, Mwanza, sasa hivi hawawafahamu waigizaji wapya wengi kwa sababu hawajafika.
Trust me bro. Trust me bro. Yani hate it or love it. Baada ya kizazi chetu sisi, yanamaanisha mimi na Yusufu Mlela. That was it. Hao wengine wanakuja, wanafanya vizuri, I respect them, lakini bado. Sio kwa ubaya.
Sure.
Reality check. Ulichokisema, pengine probably watu wanadaika na likes thinking kwamba ni wakubwa. Asilimia ngapi ya watu wanaotumia internet Tanzania na ukilinganisha na population ya nchi nzima?
Sure.
Wengi sana hawana smartphones. Shanielewa? Wengi sana hawaishi ya maisha au kujua vitu vya mjini vinavyoendelea. Umeshanielewa bwana?
Sure.
Kuna watu mpaka sasa hivi wako za huko wanasikiza redio tu, mambo ya TV nini, yani bado bongo hii bro, unakosea.
Hawana muda. Kweli?
Yeah.
Hauko sahihi.
So sisi tulipenya kwa sababu ilikuwa ni wakati ambao walaji wanataka sana, kwa hiyo ngoma zilienda sana docho. Ndio maana nachoweza kusema ni kwamba wale jamaa wasambazaji waliweza kufikisha mzigo mbali, na ndio maana mpaka leo sisi tukitokea tunaonekana yani kama ndo sisi ndo wale wale. Umenielewa? Yani ndo wale wale, kiukweli ndo wale wale.
Kwa tuseme ni kwamba soko la sasa hivi watu wamekuja kuliangalia la sasa hivi, hawajajumlisha vyote kwamba inabidi tuangalie pale lilipokuwa na tudili na la sasa hivi. That's why ndio maana unaona sasa hivi wanabakia kujulikana na watu wa mitandaoni, hawaingii deep sana.
Yeah. Iko hivyo, lakini kikubwa wote tuko kwenye industry. Kwa hiyo heri ndio kitu ambacho mimi nakiombea industry.
No, yeah.
Simuombei fulani asitoboe, nataka kila mtu afike. Yeah, lakini swala la kwamba kuweza kutoboa kuwa kama sisi bado sana.
Nyinyi mna feel kuona kwamba mnapewa hiyo heshima au hiyo nafasi ya kwamba yo Hemedi kina Yusufu Mlela kina nani walifanyaga noma, yani hawa jamaa noma, mnapewa hiyo respect.
Mimi as long as shabiki ambaye ananipokea anaheshimu hicho moyoni, huwa sijali nani ameandika nini, nani amempa nani, nani amemkabidhi nani, nani amemuona nani. Yani ninachojua mimi kama Hemedi, mimi nasimama vipi kwenye hii tasnia.
Sure.
Yani najua nini mchango wangu, najua nini nilivusha hii sanaa, wapi nilipeleka, kina nani niliwasaidia kufika pale. Kwa sababu wapo wengi tu ambao nimewapush, wengi wamepita kwenye mikono yangu, wengi ambao wametaka ushauri wangu, wengi ambao mimi ni role model wao, wanaigiza kama mimi, wanajaribu kupita njia zangu, sio tu kwenye kuigiza, mpaka kwenye mziki pia, wengine mpaka lifestyle. So maana yake ni kwamba tumeinspire watu wengi. So shoutouts kwa kila mmoja ambaye anapambana, lakini it's not enough.
For real.
Yes.
All right, all right.
Kwa sababu by now tulitakiwa tuwe na kizazi kingine ambacho yani sisi tutakuwa tuwe level fulani tena ndo ma legendary pale, lakini kuna hivyo unajua Unajua juzi zimefanyika tuzo za ZIFF
Kuna vijana ambao wanavuruga. Zanzibar.
International Film Festival. Who is the best actor of the year?
Ilikuwa ni nani?
Kwa wanawake amechukua, kwa wanawake amechukua Bistar.
Kuna series afu kuna movies.
Movie. Bistani kwenye series.
Ni categories. Best actor of the year 2025. Mlemavu. Aga. Kwa hiyo you can tell. Mimi niliacha kuigiza 2023 kwa sababu ya mishe zangu mwenyewe. Nimekaa bench 2023, 2022 katikati, 2023. Nimerudi set 2024, matunda 2024 yamezaa 2025 mwigizaji bora wa mwaka.
Yamejipa. 2025 umechukua tuzo.
So ni kwamba ile nafasi yangu bado iko pale pale. Sijui umenielewa?
Nakuelewa.
Lakini natamani wawepo zaidi ya hapo. Na wasidanganyike kwa haya mambo wanayoona mitandaoni kuona kwamba labda wamefika, bado sana. Yeah, kwa kikubwa watu tuchape kazi.
Si ndio?
Yeah.
Good for the game. Kwa
Mi ngoja tumalize hapo kwanza, Rich. Umesema lack of distributors, equipment and stuff.
Yes.
Mi nafikiri unaweza ukazungumza maybe na hivi vitu ambavyo vinawezekana vikafanya soko letu la movie likaendelea kuwa kubwa, upande wa story and directors. Una chochote cha kuwashauri hawa watunzi wa story ambao pia na wao wamekuwa wakilalamikiwa like story zao zinaanza haziishi ama hata zikiisha basi haziishi vizuri and stuff, na hawa ma directors?
Mimi narudi pale pale. Trust me, shida sio story. Capital is everything. Brother, sini nasema anaonekana mwanamke mzuri, ameshika wine, ameshika champagne, anatembea taratibu, anakwenda kwenye swimming pool, anaweka vinywaji vyake chini, ana dive. Eh? Right, ameandika hicho. Si ndio?
Ndio.
Yes.
Kwenye mansion. Ila budget inakuruhusu kwenda kushoot Coco Beach, manzi ana swim baharini.
Anaogelea.
Tayari umeshatoka kwa writer. Kwa hiyo probably jicho la writer of course lazima liwe kubwa kwa sababu anataka kitu chake kiwe kizuri, lakini execution sasa, umaliziaji unakuwa mbovu. Sio tu kwamba watu hawataki kufanya au hawawezi kufanya.
Yeah.
Je, tulichonacho kinatuwezesha kufanya? Hakituwezeshi, so let's go for option C. Option C, Coco iko bure. Let's go Coco.
Twenzetu.
Wenye jumba lao wanataka milioni kwa siku kushutia ili tupate kile tulichokuwa tunakitaka sisi.
Kwenye story,
Umenielewa?
Sure.
So hivi ndo vitu pia vinatukwamisha.
Si ndio?
Yeah.
Okay. So kumbe nimeelewa.
Kwa sababu katika performance, trust me, wasanii wa Bongo wanafanya vizuri sana. Wengi sana wanajitahidi. Mimi na matatizo tu na wale watu wenye R na L.
For sure.
Na mimi nagombana nao hata nikiwa location, afu I don't care wewe ni nani, lazima nikupe. Mwambie wewe sikia usinzingue.
Hatuendi hivyo.
Sio 40. 40.
Da. Ndio.
Nilikuwa nimerara. Kutia konzi.
Hapo hiyo by the way ipo sana hiyo kwenye movie kwenye
Sawa. Nilikuwa nimelala.
Lakini mimi binafsi, alafu unajua sasa sometimes unaweza ukacheza na mtu afu ukamrekebisha vizuri. Sasa tatizo nalo linaenda kwa editor.
Da.
Editor na ile kurara anaiona fresh.
Haona swaga.
Baadaye anaiacha kulala anatia kurara.
Kurara.
So ndo hivyo, lakini tutafika.
Si ndio, mdogo mdogo. Kwa mujibu au kwa ufuatiliaji wangu kwenye game, nilifuatilia nikagundua sasa hivi vijana wengi wanapiga show sana Jumamosi, Jumapili kwenye club nini.
Yeah.
Au kwa utaratibu wako mlikaanzishaga nyinyi back in the day kuperform kila Jumapili, kila Jumamosi nini, mlikuwa mnachapa wewe Diamond, Shetta, unajua hizo eh?
Yes. Kila Jumapili, yeah, man. Ah, mwanangu na Diamond unakumbuka? Naam. Those days, yeah.
For real. Hapo Diamond anaenda kama president wa Wasafi, Shetta anaenda kama vice president.
Yeah, naam. Kama Cheta alikuwa kama ni prime minister.
Si ndio? Waziri mkuu fulani hivi.
Mimi nilikuwa ni godfather.
Godfather wa Wasafi.
Yeah.
Wasafi iko hapo. Hawamuoni ududu. Mdudu ametulia zake pembeni.
Yeah.
Hisa zako uzitaki pale au?
Mimi kwanza I'm happy kwa pale ilipofika. I'm proud kwamba I was part of the movement. Lakini mwisho wa siku na mimi niko na movement yangu and it's all good, all good blood.
Sure.
Maisha yanaendelea, but linaweza likatokea la kutokea huko mbele fresh. Lakini mimi pia I chose my path kwamba nafanya vya kwangu. So ndo hivyo tu, lakini all Good. Mimi na Shetta tuko sawa sana. Nasibu hatujaonana muda mrefu, lakini tuko fresh. And the last time I checked tulikuwa tuko fresh.
Sawa.
Kama miaka mingapi imepita?
A long time ago, hatujapishana miaka mingi sana, lakini harakati zinaenda. Romi ndo nakutana naye sana kwa sababu hata Romi pia alikuwepo kwenye hizo movement, Ommy Dimpoz. Hao ndo watu tulikuwa tunapiga zile show za Saturday Sundays sana enzi hizo.
Yeah.
Yeah.
Mlikuwa mnampicture Diamond kwa ukubwa ambao yuko nao sasa hivi na usio wake ambao yuko nao kwenye WCB. Yani nyinyi mlikuwa mnaona kabisa.
I just want to talk about me, bro.
Okay.
Yeah, it's my interview.
All right.
Si ndio? Yeah, but aga Kinyamwezi.
Ududu. Sawa, tukuzungumzie wewe sasa.
Yeah.
Hivi ni hiki ambacho kinafanyika na Bongo Movie, washikaji zako kabisa ambao huwa unaua sana huko, ni hawaelewi muziki wako ama ni kitu gani kwa sababu ya support chache ama ndogo ama haipo kabisa ambao unapata kutoka kwao kwa wasanii wenzako?
Yeah. I don't care.
All right, but you see it.
Kama unakumbuka mwanzo nilisema mimi nafanya, haijalishi nani anasikiliza, nani asikilize, nani anasupport, nani anasupport. Unakumbuka statement yangu mwanzo wa interview?
Mm.
Hiyo nilimaanisha. Kwa hiyo yani mimi niki share na wewe kitu, ukiamua kushow love, umeshow.
Yeah.
Wapo wanao show love wanangu, kina Yusufu Mlela wana support sana, kina Zungu.
Sure.
I have my friends ambao wana support, kina Jelly, umenielewa?
Yeah.
Na washikaji wengine. Siwezi kutaja kila mtu, lakini wapo ambao naona support yao na media pia. So that's enough. Lakini wapo pia Bongo Movies ambao wanapenda track zangu. Yes, because I have clips za wasanii wengi tu ambao wanaimba ngoma.
Wanapenda. Yeah.
Yeah, kwa hiyo haiwezi kuwa vile, lakini pia nafikiri kwa sababu ya mimi mwenyewe kwamba sijihusishi nao sana.
All right.
Mimi sidhani kama kuna movement yoyote ya Bongo Movie ushawahi kuniona. Sisemi kwamba siwakubali, hapana, lakini sikai nao sana. Yes, mimi nafanya nao kazi. Lakini ile kukaa ushikaji sijui, mimi wanangu wengi ni watu wa muziki, sio watu wa kuigiza.
So vitu vyako.
Kwenye kuigiza labda naweza kusema Mlela na wachache, sababu Mlela ni mwanangu sana, lakini nadhani hilo pia ndio limekuwa sababu, kwa sababu kama tuko karibu sana, wewe unashare vipi vitu vyangu kama tupigi story?
Sure. Yeah.
For sure. Bana, siku hizi mzee wangu naambiwa unakula midudu, mipanya, minini.
Kinyamwezi.
Umeanza mwaka huu au ni utaratibu wako since wewe kula mapanya nini?
Amna nani tu, mwanangu yuko kwenye movement, anafanya kitu chake ambacho nilikuona ni exciting. Nikasema let me try. Ila episode ya kwanza nilipiga kichwa cha ng'ombe kwa sababu kama kenge nilimkataa.
Kenge ulimkataa.
Lakini sasa tunapiga episode ya pili biriani la panya. Kwa hiyo hiyo ni imo.
Kukosa hivi mapanya panya manini?
Nimepanya panya fulani vya kidudu. Aga ndizi.
Nyama ya panya unaweza ukaifananisha na ladha yake na ipi?
Wanasema ni kama mimi panya bado, lakini now I am willing kwa sababu hiyo episode tunaishoot, actually tunaishoot kesho.
Kwanza shakula.
Yes, tunaenda kula panya, lakini biriani la panya.
Unaenda kula panya manake kesho. La panya.
Yeah.
Panya hawa ambao wanakuwa wanasumbua majumbani.
Buku wale wako kama wawili pale kwa Lamata pale Goba pale wananisikilizia.
Bana.
Kwa naenda kuchagua kwangu mmoja pale naruka naye.
Si ndio? Three things ambazo Hemedi anaziangalia ili kukaribisha marafiki wapya, kwa sababu wewe umekuwa kwenye game muda mrefu. That means kwamba vijana wengi wanataka kupata hii exposure kwako.
Yeah.
Kwa kuna wale ambao wanahitaji ya ukweli ukweli au wanataka tu ile kwamba ni Hemedi awe mwanangu, unajua zile. Wanakuja wengi.
Yeah.
Unazingatia vitu gani au unacheki vitu gani ili mtu awe mshikaji wako?
Unajua level nilofika sasa hivi ya umri wangu, mimi kwanza muda mwingi sana nakuwa niko mwenyewe. Mimi nimekaa mwaka na nusu, yani man alone, niko ndani tu, sitoki nje.
Mwaka na nusu.
Mwaka na nusu kuanzia Julai 2022 nadhani mpaka 23 yote.
Hujawahi kutoka nje.
Yani nikimaanisha kutoka nje, unajua kuna kuwa outside, alafu kuna ile umetoka kwa sababu unabidi ukafanya kitu fulani, lakini chapu uko ndani. Yes, kwa hiyo nimekuwa tu ndani. Yani zile za wiki mbili sijafika getini.
Kawaida.
Nimepiga sana hizo wiki mbili sijafika getini, siku tatu sijafungua mlango. Man alone. Kwa hiyo nafikiri umri pia umenifunza vitu vingi. Kwa hiyo mimi sasa hivi kwanza nakuwa na peace sana nikiwa niko mwenyewe. Yani kuna umri ukifika amani inakuwa na thamani kuliko chochote kile.
Okay.
So right now I respect my peace. I love my peace. Kwa hiyo nikiwa na amani yangu, man alone, Mtu mzima niko wazi, vyombo vinacheza, AC imekolea, ngoma zinapiga, mananasi mengi, naimba imba mwenyewe.
Ndio.
Nimefungua friji, nimechukua hiki mwanangu kidogo, nimerumbua.
Si ndio?
Na enjoy sana.
Sawa.
Kwa maana hakuna room ya washikaji wapya kabisa
So no, na marafiki wapya
Room ya washikaji wapya hakuna, ila nawaheshimu sana wale wote ambao tumepambana enzi hizo.
kwa sasa hivi.
Ndio maana nasema watu wote mimi niko nao peace.
uko nao.
Ila kuna ambao nimewakunjia, yani ujue kama nilikunja wakati huo ndo sikunjui. Yani nikishakunja nimekunja. Yeah, kwa wale niliowakunjia mpaka leo nimewakunjia mpaka kesho.
Da.
Wale wale yani ya.
Mambo
Yani
Sasa
yanaendelea.
na gubu fulani la kitanga, si unajua.
mwaka 2021, if I'm not mistaken, nakumbuka Mama Hemedi PhD alisema hivi, ikifika huo mwaka huo ushaoa.
Naam. Naam.
Kwenye stori zako hapo ududu mwingi uko peke yako, yani like mwenyewe ufungue zako friji nini peke yako peke yako.
Yeah.
Ile takwa la mama la 2021 wewe umeoa, tumelikamilisha ama bado?
Kuna siku nilisema kama itatokea nitaoa, basi nitaoa nikiwa na miaka 45.
Bana.
Lakini hiyo ni kama ikitokea, maana yake ni kama nikiwa na umri huo akatokea a right person, nitaoa. Lakini katika maisha yangu kuna vitu vikubwa vitatu ambavyo si ndoto yangu. Nilishasema hiki na narudia kwa niaba ya wengine. Nina vitu vitatu ambavyo sio ndoto katika ndoto zangu maishani. Cha tatu, kuoa.
Sio ndoto yako kabisa.
Sio ndoto yangu, lakini hii nimeiwekea kidogo mushkil kwa sababu anything can happen. Bro, in this life never say never.
Ya Mungu mengi.
Yes.
Na ndoa ni jambo la heri.
Sure.
Anaweza akatokea mtu akakubadilisha upepo, ukaona the whole meaningful side ya ndoa, ukaamua uingie na ukafurahia maisha.
Ya ndoa ya.
So until huyo aje, ambaye probably atakuja na Yesu labda wakati anakuja. So ndoa si kitu nakiamini, sikifagilii, sifurahii, ila nafurahia tu kwenda kula ubwabwa wa wana vile nikialikwa.
Sure.
Lakini ukinifuata kama mshikaji unaambia nataka kuoa, siwezi kushauri kuoa.
Du.
Yaani mimi siwezi. Yes. Ila niko tayari kuishi na mwanamke ambaye yuko tayari tuishi hata miaka 100, lakini kipengele cha ndoa kisiwepo.
Marufuku.
Hiyo ni namba 3. Namba 2, siwezi kuwapunga. Yaani bro, maswala ya mimi na nani yangu, brother, unigusi. Yaani yoyote yule ambaye anajiamini ajitokeze, yani huwezi kunigusa.
Na naonaga kwenye comment pale vijana wengi wakinani hivyo unawajibu walazii damu.
Yes. Yani kwa hiyo mimi upunga siuwezi, siutaki, siufagilii, siukubali na upinga till the end of time.
100%.
For sure.
Kwa hiyo siwezi kuwa gay. Namba 1, siwezi kula unga. Kwa hiyo ndoa,
Punga.
upunga, ubwabwa na cocaine,
Na kula.
Huwezi kutufanya kabisa hivyo.
hivyo vitu siwezi kufanya. Yani hivyo ni kiapo cha maisha yangu.
Is there anything, Hemedi, ushawahi kukifanya ukiwa mdogo back in the days kwa sababu ya umaarufu ambao uliwahi kuupata, muonekano wako, you are such a good looking person, ushawahi kufanya and this time around miaka yako hiyo 40 na unakijutia?
Yeah. Yeah. Yes.
What is it?
Nilitoka hoteli na chupi ya manzi nikaenda nayo nyumbani kwangu ambapo nilikuwa naishi na mama wa mtoto wangu.
Do.
Nikaificha ile chupi store, ile bibi akaenda kusafisha akaiona. Alafu alivyokuwa na yeye Terminator, alivyokuwa Predator, yule bibi akaivaa bwana. Alafu mimi mwanao nikachachawa, nikajua ule mzigo mpya sijui baby kautoa wapi, nikamsifia sana. Nikapewa show off, baadaye nikaambiwa kwa hiyo hujui hata hiki nilichokivaa ni cha nani. Baada ya pale manzi aliondoka nyumbani, ndio ukawa mwisho
Wa kuonana.
wa miaka 6 ambayo tuliishi. Kwa hiyo hicho kitu nakijutia sana.
But you loved her, ulikuwa unampenda.
Sana miaka 6, miaka 6 na papi kapitia mishale mingi ujue.
Aliondoka na mtoto. Sure thing.
Yeah, lakini it is what it is. Kwa hiyo kiupi kiliniondolea ndoa ambayo ilikuwa sio rasmi. Yeah.
Oya, Hemedi, mambo vipi?
Wana ududu baba.
Nataka tuzungumze, tusitoke katika eneo ambalo upo.
Nyam.
Na nataka nifahamu kwanza kuhusiana na vitu ambavyo mara nyingi Hemedi amekuwa akivizungumza, unajua February na Rich kuhusiana na family.
Yeah.
Mimi kumbukumbu zangu zinaniambia kwamba Hemedi mara mwisho nilifahamu alikuwa na watoto kama 6 though. Wako hivyo hivyo.
Wako hivyo hivyo, yeah.
Nimeona comment za washikaji zako nikasema leo ngoja na wewe nikuulize. Kwa mfano, leo asubuhi wakati tunaamka, Nay wa Mitego amesema kwamba yeye kwa namna ambavyo wanavyomlea mtoto wake wa kike na mtoto wake wa kiume, endapo itatokea binti yake ataolewa akaachika, atahakikisha mwanaye anarudi nyumbani, lakini pia hawezi akakubali binti yake akaenda akapanga wakati yeye angali ana nguvu, ila kwa mtoto wake wa kiume akifikisha tu miaka 17 anamtimua nyumbani.
Naam. Yeah.
Wewe ni mzazi, sijui kwanza hii comment ya Nay unaizungumziaje, na sijui wewe unalishukuliaje, sijui unalisemea vipi ile.
Okay. Kila mtu ana mtizamo wake katika maisha. Kila mtu ana namna ambavyo angependa ku raise watoto wake na familia yake. Kwa upande wa mtoto wa kike, kwa hicho ambacho amekisema, I support 100%. 100%. Lakini kwa mtoto wa kiume mimi nafikiri nitaangalia kama ni potential, sawa, ambaye unamuona anahitaji usimamizi ambao akiupata kwa muda fulani ambao wewe umemwekea, then he can be somebody, hata kama amechelewa, lakini potential, unaona potential.
Yeah.
Unajua, unaweza ukawa unamuona mtoto wako anahangaika, kuna kitu anajaribu kuki achieve, eh?
Yeah. Yeah.
Sidhani kama mzazi utasema kwamba ah, bwana wewe nenda ka achieve huko nje, umeelewa? Lakini you will want to be there kama tag ya kuhakikisha maybe anafika kule anapokitaka. Kwa hiyo kama ana potential atabaki nyumbani, lakini hawezi kukaa nyumbani kama choko, staki. Kwa hiyo kama gay, I don't want him.
Na Roma amesema juzi kwamba alipigiwa simu na mke wake analalamika, mwanao bwana nimekuta na chati na visichana vyake. Sijui umeiona hiyo comment, lakini Roma anasema akamwambia mke wake, hebu mpe simu mtoto, akampa.
Sijaiona. Naam.
Dogo akajielezea, bwana mzee, unajua bi mkubwa tena hapa ile red handed kanigumia sasa, da sijui hata sielewi nafanyaje. Akamwambia sikiliza, laini gani inapokea muamala mwanangu? Hapo laini fulani, sikilizia mwanangu, nenda ka enjoy. Wewe ni kijana wa mjini, lakini vile vile pia ni mzee. Unaweza kaifanya hii kwa mwanao wa kiume?
Yeah, inategemea. Na maana nasema kila mtu na akili yake. Usio inavyomtuma.
Nataka ududu kama ududu.
Ah, mimi of course, yeah, kama amefika age ambayo ni husika. Unajua hata mimi pamoja na mbwembwe zangu zote, lakini hivi vitu mimi nilichelewa. Umeelewa, eh? Na nilichelewa kwa sababu zangu nyingi tu. Kwa hiyo hata mwanangu kama atachelewa pia fresh tu, as long as atakuwa anajua nini anafanya. Ila kila mtu ana uhuru wa kufanya anachojisikia as long as avunji sheria ya nchi.
Si ndio?
Kwa hiyo anachofikiria Nay, anachofikiria Roma, probably anachofikiria mimi, vinawezekana vikalingana au vikawa tofauti.
Oh, yeah.
Alafu it's all good, yes.
Si ndio? Bana, track namba 1 kwenye EP ya Hisia za Kidudu inaitwa Gere.
Naam. Naam.
Producer ni nani na ulikuwa unafikiria vitu gani hadi unaenda kuitengeneza hii project?
Gere ni idea ya Sendo ambaye